Anachukuaje kombe? Wewe unasemaje Simba anachukua kombe? Wewe mwandishi wewe.
Kacheza vizuri gani?
Nani kasema Yanga amecheza vibaya?
Yanga amecheza vibaya.
JKT amecheza vibaya.
Sasa mbona tujaenda finali?
Hao wote hujaona.
Kwa kutumia
Wewe usiwekee hayo mambo.
Sasa wewe usio shehaya mwandishi, utuletee mambo ya
takwimu za kiufundi,
Takuja pia makofi, kelbu
ushehaya.
takwimu za
zipo.
Unatuletea ushehaya.
kiufundi Godi.
Twende takwimu za kiufundi.
Ndio Simba amecheza boli zuri leo.
Kwa nani?
Boli zuri lipi?
Zidi ya nani?
Mashujaa,
Alafu bila kupepesa macho Godi.
Mashujaa. Alafu Yanga kacheza boli nzuri zidi ya nani?
JKT,
Isa wewe Godi usitumie akili kubwa.
JKT mdogo au JKT na Mashujaa sawa?
Hawa watu kwanza lazima tuwaambie watu wenye mamlaka.
Angalia basi jipya hilo tajiri kaleta.
Tuwaambie kabisa watu wenye mamlaka. Sasa hizi FIFA si tumeishika. Kamati zote za mashindano za FIFA tumezishika. Simba ameshiriki ya mashindano kwa misingi ipi? Yanga Princess bingwa Samia Cup, JKT bingwa ligi kuu, ngao ya jamii ushaona wapi mashindano? Kama ligi ya wanaume wamefuta timu 4 kwenye ngao ya jamii, kwa nini ligi ya wanawake bado wameacha timu 4? Angetakiwa kushiriki Yanga Princess na JKT mchezo mmoja.
Mimi nashauri rais
ratiba ilikuwa ngumu.
Ratiba ngumu ipi?
kama mwenyekiti wa kamati ya FIFA ya mashindano ya FIFA ili lifike FIFA.
Ya FIFA.
Sasa hivi mashtaka ni nyumbani tu.
Tunapeleka juu.
Sasa hivi mashtaka nyumbani.
Tunapeleka Asante sana.
Mimi naamini msimu huu kama tumeweza kucheza na JKT ambaye ni bingwa msimu uliopita, lakini pia bingwa wa CECAFA, tukampa mechi ngumu na 90% mchezo tuliutawala sisi, basi na uhakika katika ligi tunaweza kwenda kupata matokeo mazuri na hatimaye tunaweza kuwa mabingwa. Yaani bila shaka timu Young Africans tunayo. Timu tunayo sana na uhakika kwa timu hii tuliokuwa nayo Young Africans na chini ya Edna Lema, namuamini sana Mourinho, naamini ni kocha ambaye ataifikisha mbali sana Young Africans hii ya wanawake, ataifikisha mbali sana kwa sababu ni kocha ambaye kwanza ana utulivu, anajua kulea wachezaji. Ashimu mchezaji ambaye ametoka kushambuliwa sawa kwa maneno mengi, lakini unamuona leo anageuka mchezaji mzuri, anageuka karibu ni man of the match kwa sababu ameweza kupata goli na kufunga penalti pia, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi naweza kuamini kwamba Yanga tunawaona mbali sana, Yanga Princess katika mechi za ligi.
Mchezo ujao wanakutana JKT na Simba, karata yako ni ipi?
Mchezo ujao nikutaja JKT na Simba. Bwana, mimi kiukweli ukitoa Young Africans, JKT na wakubali sana kwa sababu ni timu ambayo ina vijana wengi, ni timu ambayo wamekaa kwa muda mrefu, wana muunganiko wa muda mrefu, lakini pia wana chachu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo tusipokuwa watu wa mpira kuwapongeza na kuona kwamba pengine wanatoa competition iliyo sahihi katika vilabu vyetu, tutakuwa ni wachoyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa Yanga ameweza kucheza naye hivi JKT, sawa, na akaweza kupata ushindi mbele ya Yanga, basi mimi naamini Simba ni mteremko tu kwa JKT.
Sio timu mbaya nao pia.
Mimi siamini kama Simba iko bora zaidi ya JKT. Siamini kabisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kuamini kwenye hilo. Tutakutana, tutakuwepo, tutaangalia, na naomba badala ya mechi tuonane vile vile.
Msimu uliopita walikutana Simba na JKT na Simba akaondoka pia na ushindi.
Yeah.
Kitu gani hasa kinakuaminisha sasa hivi kwamba hawawezi kuondoka na ushindi mbele ya JKT Simba?
Mara kadhaa ambazo Simba amepata ushindi mbele ya JKT, ukiangalia hizo mechi ukizifuatilia, unaona kabisa kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alijaribu kuwakandamiza JKT. Lakini wakibato mechi ambayo inachezwa kwa uhalali, mechi ambayo inachezwa chini ya maamuzi sahihi, JKT yuko vizuri zaidi kumzidi Simba.
Arafat Haji ndo mtu ambaye niliwahi kusema kwamba Yanga Princess mumuulize yeye kuhusiana na Yanga kuwa na ubingwa. Neno lako kwa kikosi ambacho umekitazama na nini zaidi akiboreshe kwenye kikosi?
Sio mbaya kwa Arafat Haji ukianza na kiongozi wa FIFA. Kwa sababu sasa hivi Young Africans ni ya FIFA.
Okay.
Yaani unapomzungumzia hata mimi ni shabiki wa FIFA.
Na yeye pia kaingia.
Ukimzungumzia Ali Shaban Kamwe ni shabiki wa FIFA. Edna Lema ni kocha wa FIFA. Ukimzungumzia Arafat Anza ni makamu wa rais wa FIFA. Sijui umenielewa. Kwa hiyo huyu ndo mlezi wa timu na huyu ndo unaona utofauti wake na unaona maendeleo yake. Sijui umenielewa. Kwa sababu tulikuwa na misimu mibaya nyuma, lakini sasa hivi unaona Yanga yenye uhai, unaona Yanga ambayo inatafuta kitu, unaona Yanga ambayo inataka kurudisha heshima yake. Kwa mimi nawaona mbali chini ya Arafat Haji na usimamizi wake ni mzuri kwa kweli.
Baraka, wapinzani wako leo wamecheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Wameondoka na ushindi mabao 2-1. Unasemaje kwenye hilo?
Wameondoka na ushindi wa au huo ushindi wa halali mmeushuhudia?
Mabao 2-1. Baraka.
Kwa Simba inabidi mushuhudie, muwe na uhakika. Hawakawii kufungwa wakatangaza wameshinda mechi zao. Kama wameweza kwenda kujificha Meja Isamuhyo kule ambapo hakuna internet, kuna umbali, yani Watu wasiweze kuisogelea timu na kuijua hali yake ilivyo, hasa hawashindi kudanganya matokeo. Kwa hiyo muwe na uhakika wameshinda.
Wewe hujaamini.
Mimi nataka uhakika wameshinda kweli hiyo mechi.
Wameposti hadharani, lakini
Posti zao uwaga wanafanya mambo yao wanajua. Ngoja nikwambie, Simba hana timu msimu huu. Tupo ligi, si ndio hii? Ligi si ndio imeanza, ndio kwanza mechi ya pili. Twendeni na hii ligi. Simba hana timu kabisa. Wachezaji alikuwa nao Simba hawana quality ya kucheza pale. Mimi nakwambia ukweli.
Baraka, wafungaji ni Jonathan Sowah sambamba na Jean Charles Ahoua.
Atafunga mechi za kirafiki hizo hizo. Tukutane kwenye ligi, njoo kutane na wanaume huko. Huyo Jonathan Sowah atafunga mechi hizo hizo za kirafiki, hizo mechi ambazo mechi ipi hiyo?
kwenye ligi pia amefunga Baraka. Mechi ya mwisho waliocheza Simba na Pamba.
Lile goli ambalo watu wanamwangalia anapiga goli la we goli gani lile la kusema mtu amesha sio na Pamba bwana, na nani?
Walikuwa na nini wale?
Fountain Gate.
Fountain Gate bwana. Goli anasubiriwa apige mtu na mambo gani hayo? Jamani, ngojeni niwaambie kitu.
Si ulikuwa unamkubali Jonathan?
Mpira mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Hii Simba na kikosi chao cha tia tia maji na hii Yanga yetu ambayo sisi tumemaliza kama mabingwa na ndio kikosi bora kwa East Africa sasa hivi. Na sio kikosi bora tu, yani ni timu ambayo imesheheni wachezaji wenye quality na wenye hadhi ya juu. Tutaenda kushuhudia msimu mtamu kweli kweli. Na uzuri wa msimu huu bwana, yani mapema sana watu tumeanza kutekenyana. Sijui unanielewa kwamba watu wameanza kumkanyaga nyoka mapema sana. Kitendo cha Young Africans kutoa suluhu kule Mbeya mapema. Bwana, ile ni ishara mbaya sana kwa wapinzani wa Young Africans. Mimi niwaambie tu kweli. Yaani sawa sawa picha linaanza afu Sterling anachomwa mkuki. Yani ndio kilichotokea. Kwa jiandaeni, zile 5, 3, 4, 5, 6, 7 zinaenda kutokea tena na zinaenda.